Thia achonja maridadi. Ala, ni design nyingine moja tena maridadi zaidi. Hakika basi bila shaka pale ni kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tumekuja kulianza picha letu. Keo Poros, it's a Keo Poros film. Ni kwenye ruti sha mwanzo mwanzo, huku title la sinema ni Rana Kimpia, title kamili la holo sinema. Hakika basi bila shaka pale ni design nyingine moja tena maridadi zaidi. Patrick Dempsey atakuwa namba kubwa kwenye sinema, kijana kwa jina Patrick Dempsey. Na hapa basi bila shaka pale ikiwa ni kwenye ruti cha mwanzo mwanzo, tukiandamana basi na my introduction Kelly Preston, pia utapata kwenye sinema. Tunakuja kupokea basi bila shaka pale hapa kuna kijana anafanya mazoezi na nikakierehere fulani. Olole, karibu agongwe na gari. Pole wewe. Unaona? Karibu agongwe na gari. Nikakierehere na kumbe huu basi ni kijana aliyo starring kamili kwenye sinema. Anafanya mazoezi basi, anakimbia kimbia kule mtaani. Wololo yaye. Mwanzo basi ni asubuhi na mapema.
You have
Ni msomi. Na uwaga basi upenda sana kucheza kadi. Yaminika basi bila shaka pale yeye ni msomi, anasomea basi uwakili. Yeye anataka basi kuja kuwa lawyer.
Right.
Na hapa basi bila shaka pale kumbe ako na mapeshte. Ako na mapeshte basi bila shaka pale kando wenye anasoma pamoja, na kumbe ako likizo. Kwa sasa hivi ako likizo kiasi kwamba basi kumbe uwaga basi anasaidia mzee fulani basi kufanya kazi kwa karaja. Walala yaye. Hivyo basi anacheza cheza kadi, waga basi anakuwaga champion kwa kucheza kadi. Kumbe basi mdosi wake leo alikuja akamuuliza unafanya kazi gani hapa basi bila shaka pale kesho? Akasema sina kazi. Akaambiwa kuna hapa basi bila shaka pale mtu alinunua gari na anataka basi aweze kupelekea upande wa Atlanta, Atlantic Georgia. Hivyo kama uko free naweza kulipa pesa kidogo uweze hapa kumfikishia gari. Kijana akasema basi ni poa, mimi hapa si niko free, hivyo basi wacha niende na hiyo gari. Gari yenyewe ndio hii. Akaambiwa basi mwenyewe ana expect hii gari upande wa Atlanta kesho saa 4.
You college guys think you could play a mean game of...
Yeah, kisha akaambiwa basi nakupatia 200 yenye hapa si unaweka mafuta na ya kurudi nayo ukifika upande wa Atlanta.
You pay for your gas and your way back home.
Yeah, you pay for your gas and your way back home. Kenye inabaki kwa hiyo change ndio pesa yako mshahara. Akasema posi ni poa. Na akaambiwa ukiwa upande wa Atlanta uwaga basi kuna makasino. Usijaribu basi kuwa college boy eti unacheza cheza nini? Hapa basi bila shaka pale tukadi. Hata hivyo basi akapewa ile gari. Shika na ule mtazamaji, amepewa gari aweze kupeleka upande wa Atlanta choche. Mwanzo kuna hapa basi mwenye anataka anangojea hii gari kesho hapa ama leo saa 4. Ololo ya ye. Hivyo basi akukuwa na lingine, alikuja kuambia mapeste, nimepewa kazi na mdosi niweze kufikisha hii gari upande wa Atlanta na nimelipwa pesa kidogo. Akaambiwa yenyewe na mdosi naye anakupenda. Unaona mpaka anakupea gari brand kama hii. Akaambia unajua mimi nakuwa the best kila siku. Ololo ya ye. Hata hivyo basi mapesa kuja wakamwaga wakamwambia basi ni poa. Safari njema ukielekea upande wa Georgia. Jamaa akasema tu nikufikisha tu saa 4 hivi, halafu nirudi. Washalala. Akachukua basi lile dinga. Kumbuka basi bado ni kwenye rudi sema mwanzo mwanzo. Bado tunaandamana basi na introduction kina Chuck Ostra ndio film editor kwenye hili sinema. John Willett ndio producer designer ama production designer. Tunaandamana basi nayo pole pole, ni sehemu fupi tu mtazamaji ya ama introduction. Bruce Asatij ndio director of photography kwenye hili picha. Kina Fitch Gadi ndio co-producer. Ala, kijana basi ni kulamba barabara mwanzo basi, kuna mwenye anatarajia hii gari mwendo wa saa 4 basi bila shaka pale. Na unaona basi Peshte ameamuka asubuhi na mapema. Dennis Siak na Michael Blogeta ndio wahandishi kamili wa sinema, ni mawriters, wahandishi wa sinema. Bado ni kwenye ruti basi bila shaka pale sha mwanzo mwanzo. Akina Raymond Warner ndiye producer kamili, Raymond Warner producer kamili. Kumbe Pesta akiwa basi harakati zake, kumbe dinga ikaanza kuwa na itilafu. Cheki. Gari ilianza kuwa na itilafu, ikaharibika hapa basi akiwa amepenya tu upande wa Atlanta. Hakukuwa na lingine, kuna lori inamsumbua nyuma. Wewe usitoe gari mkepe barabarani bwana. Tunataka kupita. Okay, sawa, acha niende kando. Toa gari, ghasia. Okay, ikabidi jamaa ameweka gari kando. Geoff Burrows director kutuonyesha mwisho wa introduction na mwanzo kamili wa maneno. Ikabidi basi bila shaka pale Pesta amekuja kuweka ndinga kando. Mwanzo hakuna lingine, imeharibika.
Sasa hakukuwa na lingine. Enyewe amefika upande wa Atlanta, lakini sasa atafika mahali venye na mkumbe basi mwenye gari anahitaji. Yaani mwenye hapa si mwenye gari anatarajia. Sasa ikabidi atafute tu breakdown ile gari isukumwe basi ipelekwe kwa garage, at least basi ajaribu basi kurekebisha ili basi bila shaka pale aweze kufikisha mwenyewe. Akaona atachelewa, kulikuwa kunatarajika basi saa 4. Akaona atachelewa mwanzo gari imeharibika. Alikuja basi kwa mechanic mwenye ako mtaa akamwambia, okay, fanya hivi, hii gari mimi ni mekanika. Ninaona ni kana kwamba basi engine imenoki kiasi. Jaribu basi kufanya service, nitakuja like 30 minutes. Akaambiwa poa. Akasema wacha nikachape round kule mtaani basi angalau basi apate hapa hata kama ni mamkuli. Kuna taxi iko route kando, alichukua ile taxi.
Know anywhere around here I can get a decent meal?
Iya, akamuuliza, we, unajua mahali naweza chukua hata kama ni kukula? Akaambiwa, we, najua hapa basi bila shaka pale mahali kuna hoteli poa. Na peste, kumbuka hapa ni upande wa Atlanta. Na unasikia jamaa anakuaga kambola. Anakuaga kambola. Kumbe wakati na ambapo ule peste, taxi driver alikuja kumwelezea kwamba na kweli basi bila shaka pale anajua mahali jamaa anaweza pata chakula. Jamaa akamuuliza, na hapa nasikia watu wanachezaga sana kasino. Kwani kuna kasino yenye iko mtaa? Peste akamwambia, nasifahamu kasino, kwani unataka kucheza? Akasema ningecheza kidogo wakati nangojea gari hapa basi bila shaka pale irekebishwe. Akaona ule peste wake, wacha turudi basi nyuma, kumbe tunaenda kwa hoteli na unasema unataka kadi. Kuna mahali unaweza kula chakula tena ucheze kadi. Hivyo ule peste basi taxi driver ikabidi basi wamekuja basi kumpeleka kule mtani mtani. Kumbuka jamaa basi bila shaka pale anangoja ile gari ikuwe safi amfikishie mwenyewe. Aliletwa mahali kama hapa, kisha akaambiwa kwa hii building ndipo unaweza pata chakula. Mwanzo mbele ni hoteli, lakini nyuma kuna kasino. Sababu kubwa iwekwe nyuma kasino ni kwa sababu hizi mchezo basi zimepigwa marufuku. Lakini sasa mbele ni hoteli, lakini mtu wa hoteli nitampanga tu basi ananichuaga. Nitampanga ya kwamba unataka kucheza kadi baada ya kukula. Jamaa akasema ni poa.
Gotta show a little ivory, man.
Yeah?
Yeah, akaambiwa hoteli ni mbele.
Hey there.
Karibu ndani. Na kumbe kitambo ingie hapa, uwaga wako na kamera yenye inanasaga basi kama ni polisi wajipange wafiche kasino nyuma. Hivyo basi jamaa akachukuliwa picha ikaonekana basi ni kijana tu. We, mtu customer tu. Hana ubaya, sio polisi, lakini picha yake imechukuliwa. Kwa hivyo mlango ukafunguliwa. Hivyo ni kuruhusiwa aweze kuingia ndani. Ndipo jamaa alikuja akapata waiter akamwambia, we, huyu jamaa gari yake imeharibika na anangojea. Hivyo basi anataka kukula alafu umfikishe nyuma kwa kasino. Sikiza.
Guy's on his way to Atlantic City.
Yeah. Anaenda Atlantic City.
Got a dead car.
Gari yake imeharibika, iko kwa garage fulani, kwa hivyo sio mbaya. Akule na acheze cheze. Okay, ni poa. Ikabidi basi bila shaka pale basi kijana aambiwe okay. Menu ndio hiyo, itisha chakula yenye unataka. Kasino ni nyuma. Jamaa akaitisha basi chakula. Wacha apenye kule nyuma sasa, wakati chakula inaandaliwa, apate kuna kasino hapa ya ajabu. Watu wanacheza hapa, wana gamble. Hapa gambling yenye iko hapa hujawahi ona. Jamaa akamwambia, pe pesa ya chakula. Ebuoni mandazi ya cha na kirongi supu. Okay, poa, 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 poa. Akaambiwa basi anataka nyeshea. Ona? Basi ikabidi aweze kuingia ndani ndani. Hapa na hapo kuna michezo, watu wana gamble hapa. Na unaona sasa mbele kwa hii building ni hoteli. Nyuma imewekwa kasino mwanzo, basi hizi mchezo imewekwa marufuku. Chakula kijana alipewa. Na unaona sikia basi jamaa hupenda sana kucheza, ni gambler. Akaanza kuzizozizozi akitafuta meza mzuri mahali anaweza hapa si cheza cheza. Ololo ya ye. Au watu hapa watu wanakulana kukulana. Unasemaga betting, unasemaga gambling, unakozea. Kufika hapa, kumbe hapa na hapa kuna kamanzi fulani, kuna kamanzi fulani hapa kwa jina Karen. Kumbe jamaa alimuona akaamua kujitetea. Chamegei mata. Mising. Ole morning alikuron David akane. Okay, sakuron Chemuta. Hapa hii joktoti, mbona uko na haraka sana? Oi, karan nai. Kongoi. Na akapita hivyo. Jamaa akaona, hey, koro lagok koroni. Haya, ya katok lagok koroni bwana. Yaani madems hapa ni warembo kwa warembo. Akaamua kuelekea msalani, akaamua kunyora. Kumbuka basi ni mgeni. Kumbe akiwa basi msalani kulikuingilia nako beshte fulani. Tazama huyu beshte vizuri, jina yake ni nani? Akaanza kunawanawa. Wacha kijana amuone, ni rat koroi wewe. Tuyo. Igere ne? Komamwet au neu. Imonu konye omino kiro kiro kalia. Naboru ng'o tuyo. Ah, sina ubaya. Okay, sawa. Akolik biik kora koroni yo. Kwani watu huku tena wanakuwa wachokozi?
So what's your pleasure, sir? We
Aya, Ikabidi basi bila shaka pale amekuja basi bila shaka pale kufanya nini? Kuna wanawa. Hata hivyo basi alikuja kwa counter, akaamua kununua basi zile bidhaa zenye basi unatumia kugambo. Unagambo ukisizo hizo vitu kunalingana na bei gani basi umeingia nayo na game. Ukipewa unaenda kubadilisha ikuwe pesa kwa counter. Hivyo alichagua basi akadai basi anataka mahali kuna game ya 100 100. Akaambiwa okay, kuja. Kumbe sasa ule kamacho jina Karen anafanyaga kazi kwa ili kasino. Na kumbe ndiye anakuwa basi anasimamia meza. Ona? Hivyo basi wakati jamaa alikuja kufikishwa basi mahali kuna ile mchezo, acha one ule jamaa. Kumbe ule jamaa naye ni Kambola. Kitu kidogo kidogo.
$100 limit.
Akaambiwa basi hii game ni ya 100 100. Hakuna kurudisha na kasi kadi ndio inaamua. Hivyo basi ukiwa umeingia hapa ujue pesa yako ukikuliwa usilete shida. Ukikula hakuna shida. Unaona hapa si watu ni wengi. Kuna mwenye anavuta sigara na ni shosho. Hey, onye. Akuljo vegi kuonye. Hana ananivutia sigara namna gani? Hata hivyo game kaanza. Bas, kumbe ni moja hata Dani ni moja kati ya wachezaji ako kwa hii game ya 100 100.
Thank you.
What does it take?
Na unaona sasa basi bila shaka pale Dani naye kumbe alianza kumshikashika Karen. Na unaona jamaa amemnoki Karen. Akasema game ni gorga manye oh lose soda. Kidogo hivi jamaa alimwambia wewe Dani, si ni game tunacheza unashikashika udem kwa nini? Si tucheze? Wale mtu huyo. Kwani wewe ni mgeni hapa na matinye ng'al komwa kityo. Nilikuwa nasema tu landakane muone lakwet unaona ovyo ovyo. Kwani unanijua kweli? Unanitambua, unanijua mimi ni nani? Ama unakuja kuropokwa tu? Mimi sina ubaya mkubwa. Okay, kama mnashikanaga sina shida, ni ile tu nilikuwa nasema hivyo. Lakini hata hivyo nataka tu kucheza game. Wazee nao walianza kucheka cheka huko kando. Wanasikia hapa si wanaume wanakemeana. Na kumbe huyu Dani mtazamaji hupenda sana fujo. Anafahamika sana kwa hili kasino, anapendaga fujo zaidi. Hupenda basi kwanza uchokozi na kadhalika. Lakini jamaa wetu basi haja yake ni kucheza. Haja yake ni kukambo. Hata hivyo basi Dani akasema okay, kama ni mchezo kaendelee. Na kumbe alikuwa amemwambia ubeshte wetu uningoje 30 minutes urudi. Kumbe amecheza akacheza, jamaa amekujia yule taxi driver, lakini jamaa hajatoka. Na kumbe kwa ile mchezo jamaa naye basi bila shaka pale amecheza, kumbe amesisosi kusisosi.
Queen high.
Iya. Eyo kama magemini yani. Yani kama kalia. Kwani kenyone ilulonu? Ah, pole sa. Are kele kiapilen. Toma ya no ke ba 200 200. Jamaa akasema okay ni poa. Kama ni 200 ni sawa. Hauone ke uoni cham cheptona. Akasema hii ni bahati tu. Bahati ni okay ya maana kinyi. Malu makobo tugul. Jamaa akaangalia sasa akasema na nafaa kuchomoka, kuna taxi inaningoja nje. Na unaona yenyewe mtu wa taxi ndio anamgoja. Wololo ya ye. Haya, wacha jamaa aone. Okay sawa, okay 200 200. Aliona kadi zimepangika vizuri. Okay poa, kanyiger lo toiti. Lakini sasa kijana akaona okay. Oh, okay 200 200 ndio pesa yangu nimepeta.
One?
Kumbe kijana anaona imepangika, anaona basi hata sizozi kusizozi.
I heard that you said one.
No.
Basi. Akaongezewa kadi.
Like a new game, right?
We, kwani ni game nyingine? Si tulikuwa tuna ile ya 200 200, unaniongezea kadi ya nini?
Okay. One.
Okay sawa, nimekubali. Kumbe tena kadi zikawa ziko safi. Jamaa alizidi kusisosi.
I bet it all.
Jamaa akasema okay. Na mimi nimepeta sasa yote, okay bana elibu elibu. Kumbe naye ameona kadi zake ziko sawa. Kale azita. So yani ngete 200 wewe elibu. Kale amewe 300. So ungeenda hata 300 mbona unaruka 1000? Akasema okay ni poa. Hakuna lingine. Kijana naye kumbe akaona juu amechelewa. Kama hii pesa ni iende iende, ingawa hata amekuwa mshindi. Kama basi bila shaka ni pesa iende ni poa. Akasema okay ni poa. Twende hiyo elfu elfu. Basi. Kumbe jamaa alichukua tena ile elfu. Wacha Dan. Aone ni kusota amesota. Pesa zote zimeenda kwa kijana. Mama gemini uona ramu gemini uona nyiri kenjini la kwani kanya sora bisha kana tuyo menakte. Usisonge kaa hapa. Mimi naendea pesa ingine. Nyu ya mone ni. Unakuja namna gani? Agisa kaya weri aigero. Unaniona ya nini? Sasa namletea shida mwenye ako nyuma. Lakini sasa Karen nimwambie namna gani jamaa? You better go.
You better get out of here while you still got the chance. Denny can get real crazy.
Yeah, you better get out of here when you still have chance because Dan can get a little crazy. Kuna maana ule Dan kumbe akisosiwa uwaga upenda fujo. Anaanzisha fujo.
Yeah, okay.
Akaambiwa basi wende. Kumbe naye jamaa akaona okay, enyewe nimesisosi. Na kama nimepewa mawaidha nitoke, wacha nikatoke mwanzo hata after all gari yangu itaweza kuwa imekuwa Mimi niende chomoke nipeleke basi mahali inafaa. Hivi akaamua kuchomoka. Kwa hivyo akachukua zile bidhaa zake adabadilishe kwa kaunta apewe pesa na achomoke. Hata hivyo aliaga kila moja. Akadai kwaheri. Hali ongele maraisi kwa bagai Dan Groi. Sasa wanamfahamu Dan vizuri. Alikuja kwa kaunta basi akaambiwa pesa zako ndio hizo 4,000 umesozi. Jamaa akasema okay, wacha nikaeke kwa bahasha nikachomoke. Kwa hivyo amepata laki kidogo. Kumbe Dan alimfuata. Yaani mayamana giwo. Unataka kunisozi na wede to yani oni ro yuwa wori joktoti. Unataka kunikula na wede. Eh? Uko na haraka wapi? Kijana wewe sisai sozi. Wewe ongolole nyama hizi zike. Nikiongea simama.
That's the way it goes.
Sasa jamaa anajaribu kumwambia wewe uniache, ilikuwa fair. Le fair. Unasema ni fair. Fair namna gani? Unanisozi namna gani? Akaambia wewe tulicheza vizuri na unaona si kurikiwa. Mimi nilikula tu roho safi. Uniache mimi niende. Akaambia mtu wote ngilo uze bi. Mimi natandikaga wanaume vibaya sana.
My arm.
Akaambia unanishika kwa nini bwana? Hii ni kunichokoza. Na usione nimenyamaza uone mimi ni mwoga. Hata mwako bila bana nju. Mimi ni hatari kwa hizi. Akaekelewa moja. Jamaa chini. Kumbe watu wote kwa klabu wakashuhudia Dani anataka kumchapa nani? Yule kijana mgeni. Macho kujaribu kuingilia kabe wachana story. Kijana akaona hapa heri mbio. Unaona? Heri mbio. Na unaona kuna maua imeanguka hapo. Kijana kwenda kukimbia, kumbe Dani akaamua kumkimbilia kijana kumkamata. Katika harakati akatekwa na mti, kutekwa na mti. Akagonga meza. Kumbe kugonga kaunta, amini usiamini, Dan akahaga dunia papo hapo. Na watu wanamfahamu huyu kijana kwa jina Dan. Kumbe huyo Dan yaaminika babake ni mdosi wa kimagaidi huku mtaani na anaogopewa vibaya sana. Wacha wamguze wapata amekufa. Kijana akasema, we, you have got to do something. Call the ambulance. I didn't touch him.
No, he can't be.
Sijamgusa yeye, call the ambulance. He's dead.
I never touched him.
I never touched him. Sijamguza. Call the ambulance. Watu wakaanza kumwona kijana. Yaani ukaua Dani. Call the ambulance au girono. Ai, jamaa akaona hawa watu wote wanamwambia eti umemua. Sijamgusa bwana, nikamua namna gani? Si unaona yeye ndiye ameanguka akajigogesha. Magaidi akaanza kucha, wewe unamo, unamo. Shika jamaa bwana. Yaani unaweza acha ua Dani? Akasema sijaua, akaambiwa basi babake atakumaliza leo. Lakini kijana akaona hapana. Yaani nitandikwe. Na venye hapa basi bila shaka pale chaguza akaamua kuteka anza kukimbia. Oi, call the police. Piga simu polisi. Nikupaya kabisa, piga simu polisi. Kijana kujaribu kwepa mwanzo amesikia huyo mtu mwenye ameuawa ati babake ni mdozi wa kimagaidi. Kidogo wacha aone mbele kuna ile taksi. Na hapa kuna jam. Ololo ya ye. Hapa kuna jam. Ni nini wewe? Niwo niwo. Enda bwana, toka haraka. Kwani kuna nini? Kanyaga hii gari. Sasa ikabidi yeye alazimika aendeshe gari. Na anaendesha, unaona basi dereva ako hapo. Magaidi sasa hapa si bila shaka pale nako wakaamua kumfuata. Wamedai basi mtoto wa mdosi amekuja kuuawa. Wacha waanze kujeshi marisasi. Wacha waone ni marisasi. Ayayaya. Lelelele. Jamaa ikabidi alazimike kwenda. Imagine sasa kuna dereva lakini amekuwa dereva kikafla. Wacha agogegoge sehemu kando. Ololo ya ye. Kijana basi wa mdosi wa kimagaidi amekufa kikafla na inasemekana yeye ndiye amemuua. Na enyewe hachamuguza, hachamuguza ni kuteleza, aliteleza akaanguka basi akakufa. Ayaya. Sasa dereva ameshindwa. Wigali anu. Katinye katinye lega itu. Uda mwisho. Le mwisho kalia. Kabar wir tagen bar danu kabut komo. Lega me dani. Kumbe sasa naye dereva anafahamu Dani kusema nini. Lelele. Akamsukuma kijana. Akaamua basi wachomoke. Mwanzo hapa basi magaidi wako nyuma yao wamedai basi bila shaka pale eti mtoto wa mdosi amekuja kuuawa. Ai, wakaamua kwenda street yenye haiko busy. Jamaa akamwambia we, hapa ni kupaya. Ele tuingie hapa si mahali hakuna magari. Mahali haiko busy. Utoke uende. Kumbe ule dereva acha yake anataka kumtoa kijana kwa gari. Aende shughuli zake. We, ni nini unasimama? Akamwambia toka. Toka kwa gari yangu bwana. Huyo Dan mwenye umemua, babake ni mdosi wa kimagaidi na ni mtu na ni hatari kubwa. Kwanza wacha waone ndio hawa. Magaidi walikuja wakapita. Magaidi kupita. We, tushuka kwa gari yangu bwana. Huyo mtu kwa jina Dan, woi woi woi, babake ni gaidi na bani hizi ile tai wewe. Sitaki shida na mdosi wa kimagaidi. Shuka shuka. We, hakuna 1,000 tu. Hakuna, sitaki 1,000. Toka kwa gari yangu tafadhali. Ni yakuba more go ni ko ni ba. More guo. Konde guno. Shuka kwa gari yangu bwana, akamlazimisha. Wacha kijana asukumwe nje na dereva wa taksi akachomoka. Bololo ya ye. Wacha kijana naye akiwa hapa akumbuke ni mtoto wa mdosi wa kimagaidi na wanaua watu. Na unaona mpaka dereva anaomba, alianza miguu. Cheki ile mbio alitoka hapo. Wo, wo, wo. Jamaa anakuja kama risasi. Aya, mtoto wewe. Loka we. Lelelele. Mungu imsaidie.
Moria wani wewe lakini hiyo. Ikabidi akate shot. Na ajui huku mtaani ni mgeni area hizi. Ni mgeni area hizi. Lakini ile mbio alitoka, alienda kilomita nyingi kabisa mbio. Kwanza anang'ang'ana kufika mahali na ambapo basi alikuwa ameacha gari kwa lile garacha. Ulile ya ye. Ajaribu kutoa ile gari apelekee mwenzake achomoke. Acha nyiwe. Gari bwana. Nimpelekee mwenye anataka gari nichomoke. Hey, gari te. Akaona ile gari kumbe amekaribia. Akasema basi ni poa. Wacha mimi nikajaribu basi bila shaka pale kumwambia mekanika kama gari imekuwa nipewe fungu nimfikishie mwenyewe nitoke hapa kuliko niuawe. Wacha sasa kidhani tena muita mekanika, kumbe magaidi washamtangulia. Nini mtu anaona basi kibara ila wewe. Magaidi wako hapa, mtoto wa mdosi ameuawa. Simama kijana. Nani asimame? Ukituona wewe. Kutuondoa kwa uno mnanifukuza hivyo. Sisimami hapa. Kumbe kuna bulldozer iligonga dinga ilikuwa kando ika lose control. Plus ile dinga angefaa kufikisha mtu zote zikachotwa cheki. Rrrr. Makosa. Gari achafikisha na ndio imepodwa. Wacha kijana hapa kwa wichoka nini? Hii kitu na inataka kunianguka namna gani? Magaidi ni wa na wao ndio wa. Wanamtaka huyo kijana awaamini eti mtoto wa mdosi amekufa. Ongezi mtoto nino. Tufuate ule kijana. Lakini hata hivyo kumbe sasa ukisikia baba hapa si bila shaka pale wa ule kijana mwenye amekuja kuwa kwa jina Dani, kumbe ni mumiliki wa hii uwanja. Kuna kwa basi na mchezo hapa si ya maumbo kushindana. Ololo yaye. Na uwaka basi bila shaka pale mzee, kumbe hizi ndizo territory zake. Anakuwa ameweka basi bila shaka pale betting za maumbo basi zenye zinashindana. Anakuwa basi bila shaka pale na uwanja area hizi. Hizi ndizo territory zake. Na yaaminika basi bila shaka pale mzee na ambaye basi ni kusema area hizi upande wa Atlanta ni mtu na ambaye basi anaogopewa na watu wote, mpaka serikali kinamuogopa, aulizagwi mambo. Unaona? Na kumbe kijana mwenye amekuja kukufa kwa sasa, mwenye unasikia basi ni kijana wetu amekuja kumaliza, wamemwekelea, ni mtoto wa kipekee. Kijana ndio huyo, ndio hiyo picha yake, na mzee mwenyewe ndio huyu. Cheki, mzee mwenyewe ndio huyu. Amini eti habari yenye amepata, eti huyu kijana akamua kijana yake, mtoto wa kipekee kwanza. Kumbe sasa kuna kuwaka basi chief na chief wa polisi wa area hizi aliamua kuja kuponga na mzee, akamwambia basi kulingana na venye hapa sisi tumekuja kuchunguza, tulipata ni kijana yako aliteleza akagonga chini akakufa. Hivyo tunafaa kufanya vitu by the book. Tutafute huyo kijana, alafu akipatikana ako guilty basi afungwe, akipatikana ako innocent aachiliwe. Lakini wacha mzee asikie hivyo. Alimwambia chief, sikiza, mimi siwezi nikangojea mfanye kitu by the book. Nataka huyo kijana niletewe nimuue. Na ukikataa ninajua uko na kijana. Kijana wako anakufa. So ni uamue magaidi wangu wamtafute huyo kijana umuue ama kijana wako akufe. Sikiza lugha.
Matt, I hear you're offering 50 grand for anybody who brings the kid in alive. Look, you never had a problem in this town. Not with me, not with my men. Not one problem since I've been chief. But this has got to be done by the book, or it could pull us all down.
It can pull us all down. Haujai kuwa na shida kwa watu wangu ama kwa hii town.
Allow me?
Akaambiwa we, you won't allow me?
Okay.
Ninajua kuna kijana wako, sikiza. Kama unataka amani, niruhusu nifanye revenge ya kifo ya kijana wangu. Juu ya kijana, hata kama inasemekana ni kijana wangu aliteleza, hapana. Mpaka yeye ateleze ni kwa sababu ya huyo kijana. Huyo kijana ameua kijana wangu.
And you got a real nice son. Basketball player. Gets out of practice right about this time.
Yeah. Sasa akawa amekuwa threatened.
I don't believe this.
I don't believe this.
Matt, are you threatening me?
Are you threatening me? Akamwambia I'm not threatening you, I'm telling you. Kijana yangu nisipofanyia revenge wako haezi ishi. Sasa chief wa polisi ametishiwa. Na unaona sasa mtazamaji, huyu mzee amekasirika sana. Na amesema hizo picha za huyo kijana zichapishwe na magaidi wake kule mtaani. Chief wa kipolisi angefanya namna gani? Na amethreateniwa. Na kumbe kuna mwana homicide mwenye hapa basi bila shaka pale naye yeye ndiye alitoka na habari ya kwamba wakati alikuja kufika kwa ile scene mahali Daniel alikufia akapata ni ajali. Akamuuliza chifu wa polisi tufanye namna gani? Lakini chifu wa polisi akasema iwekwe ya kwamba na kwa huyo kijana ni most wanted. Anahitajika na serikali vibaya sana. Amehusika kuweza kumwangamiza mtoto wa Matthew.
Kwa jina Dani. Ukisikia Matthew ni huyo mzee sasa mwenye ni kusema ni mdosi wa kimagaidi area hizi na ni kusema mtaani. Ikasemekana sasa na chief ichapishwe mapicha ya kwamba kijana ni most wanted. Lakini sasa huyo akasema, Dan, huyo kijana anaweza muua Dan kweli? I don't believe this. Kiza.
Fight. I figured this kid had to be big. I mean, he killed Denny Halloran.
And?
He killed Danny how?
Look at this.
Look at this.
He's 5'10", 150, no record. Doesn't make any sense.
It doesn't make any sense. Huyu kijana haikae kama ni kumua alimuua. Inasemekana ni ajali. Hata mimi nimechunguza. Lakini mbona awekewe wanted? Lakini hakuna lingine. Kijana ni most wanted. Amekuja kuhusika basi bila shaka na kifo ya mtu. Sasa polisi wanamtaka vibaya zaidi. Na unasikia mpaka magaidi nako kule mtaani wanamtaka vibaya sana. Kumbe kijana aliamua kuja kupiga simu kwa polisi. Akasema nataka kuongea na chifu wa polisi. At least basi mimi nataka usaidizi wake. Sikiza lugha. Kidogo Malo ndio huyu. Wololo yaye. Kumbe Malo naye anataka kutumia simu. Amemsusa kijana vibaya sana. Akasema okay, nataka uniconnect kwa chifu wa polisi. Malo ndio ni mango abirta simu ito. We. Hello? Oh, chifu wa polisi. Ndio ni mimi. Akamwambia sikiza, mimi ni huyo kijana mwenye hapa zinasemekana nilimuua mtu. Ukweli ni kuwa huyu jamani nataka akateleza akaanguka. Tafadhali nahitaji usaidizi wa serikali juu nimesikia babake ni kama ni lunatic.
A total accident. But this guy's father, he's some kind of lunatic.
Yeah, his guy's father is some kind of lunatic.
Yeah.
Tafadhali nisaidie. Akaulizwa, where exactly are you? Stay where you are, we are coming. Urena olio. Olio amyon. Leni militei. Okay, sasa. Amilitei.
Are you armed?
Are you armed?
No.
Akasema no, I'm not armed.
Stay right there.
Akaambiwa stay right there. Simama hapa usisonge. We, ama birta simu ito. Ah, nyono Malo, nyo birte no amu. Hey, birte no amu. Go, wacha nipige simu. Ikabidi apige simu. Lakini sasa ikabidi basi chifu wa polisi atumane polisi wakuja mchukue kijana. Kumbuka kijana sasa amewekewa wanted. Wololo yaye. Ni baada ya chifu wa polisi basi kuweza kufanyiwa nini? Kutishiwa. Na unaona sasa kijana naye alisonga kando kwa ile simu kidogo. Akaamua kuja basi kuingojea polisi wenye wanatumwa na chief. Unaona? Washalala. Jina lake basi bila shaka pale jamaa wetu ni Dipsy, jina lake kamili. Kijana akaona dinga ya kipolisi akaja basi. Chief ametumana basi wana polisi. Ikabidi akuje barabara jaribu kuambia, tafadhali ni mimi huyo. Kidogo karibu agongwe na gari nyuma. Tege! Makuri makoroto juu. Kumbe sasa magaidi nako wa Matayo yule mzee magaidi mkuu alikuja akashika Malo. Kwa ile nyenye birta simu. Sasa kijana akashtuka. Kumbe sasa wakamshika Malo kimakosa. Wakidhani ni kijana. Woi, Malo akawekwa kwa gari akapelekwa kwa mdosi. Barane kurutu juno. Kwani magaidi mpaka wananifuata hadi hapa? Walikuwa nadhani mimi sasa Malo mikono mwa magaidi. Lakini sasa polisi wenye wametumwa, wacha aone huyu aone picha, akaona mwenye ako kando. Akasema si wale wamechukua wrong guy. Si huyu kijana huyu. Na mwenye ako picha si ndio wanafanana. Naye huyu akashuku kama watu wanakuja hivyo na polisi hawafanyi chochote. Hai. Sikiza, huyu alisema namna gani? He caught the wrong guy.
They got the wrong guy.
They got the wrong guy. Ai, kijana naye akasema hapana, hakuna mtu wa kuaminika. Magaidi wamekuwa hapa wakachukua Malo na polisi hawakufanya chochote. Itakuwaje basi bila shaka pale na mimi niwaamini polisi? Akajificha. Lakini polisi wamemuona. Kumbe akaingia kwa building. Kumbe nako hapo polisi kumbe wanakuwa kwanza moja hapa si bila shaka pale anakuwa dirty cop huyu anaitwa hapa si Chafeti.
Crap.
Chafeti akamwambia namna gani mwenzako jina Smith? Akamwambia Smith, sikiliza, huyo babake ameweka 50,000 kwa mwenye atampelekea huyo kijana. Na hiyo pesa haipatikani kirahisi hivi. Tumshike kijana tu tumemwona, tumpelekee mdosi wa kibagaidi. Alafu basi bila shaka pale tulipe hiyo 50,000 tugawane. Unaona? Kijana naye kumbe aliingia kwa hii building. Hapa ndipo kuna kuwaga na mchezo, kuna kuwaga basi na mchezo, kuna kuwaga na game fulani hapa. Alikuja akasema basi anataka basi kupiga simu na anataka msalani. Akaambiwa okay ni poa. Kumbe kijana tu kuchomoka, we msalani wapi? Wewe ni tayo. Okay poa. Kuchomoka tu hivi kumbe huyu akaona kwa TV imetangazwa ni Most Wanted. Kole. Tuona ni mwene. Akachukua simu mpya pia akapiga, akapigia magaidi wa nani wa ule mzee. Kumbuka kuna 50,000 iko hapo. Na polisi nao wamengoja kijana atokee ashikwe. Wakati huo magaidi wakafika. Kumbuka wamekorogewa simu pasi na ule mwenye ako kwa counter.
We're screwed, right?
Kai, polisi wakaona akasema, we, magaidi wa mato wamekuja. Akasema we, asa walikujaje, walijuaje kijana ako hapa? Okay, waje wamshike alafu tuzunguke nyuma.
Gotta get.
Kijana alikuja kupiga simu, anajaribu kupigia rafiki yake. Amwambia we, niko kwa shida kabisa hapa upande wa Atlanta.
Tafadhali mkuje hata na gari mnichukue. Juu nimeekelewa ya kwamba nimeua mtu na huyo mtu alianguka. Mwenye anaambiwa asikii.
Get down here. If you hop, you can be here by 11.
Ya kuja hapa 11 unisaidie bwana.
Charlie?
Anaambiwa wewe siku hizi mawazo ino yana yetwago. Ah, makosa nguru. Sasa kama anisikii. Kijana akaamua okay, awachane nayo. Wacha kikaka hapa aone magaidi wamekuja cheki. Kwanza aliona wacha nikanawe nawe. Huyu naye ameletewa nini mia? Mia kwa huko hapo kwa msalani. Magaidi ndio hawa. Moja ni Ptele. Mwingine ni Goromicha. Goromicha ndio huyo. Tunamshika tunampelekea mzee. Ama ni muue, akaambia usijaribu kumuua. Kijana naye alikuja akanawa akasema everything will be good.
Now calm down. Help is on the way.
Ikabidi basi bila shaka anajaribu kunawa nawa. Anasema everything will be good, anajipa moyo. Gari nitakujiwa naye na nichomoke. Wacha wakutana gaidi. Ah, kijana bila break. Mkitu unono akibunono. Kumbe amekuja sasa ndani hakuna kwa kuingia. Hui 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 hui. Kumbe naye huyu akatoa bunduki akajua nitamalizia kijana hapa. Akaweka silencer kwanza. Ameona hapa si huyu ndiye ameua mdozi, kijana wa mdozi. Kufika yuko. Ai. Kwani ameingia wapi? Akaamua kuchungulia. Kumbe kuna mwenye anakunia huko. Akadhani ni huyo. Ah, kawa tu yote habari kabisa. Lakini kumbe kijana amepanda juu kidogo alimrukia. Akaongesha ukuta. Akasubanga. Kusubanga kijana alitoka bio. Hai, anisubuan mpaka ulitukulo. Wananifuata hadi hapa. Wacha aone mbele tena gaidi mwingine ndio huyo. Shit. Gaidi ako mbele tena. Akaamua kupita mlango wa nyuma. Kakoka waiter, kawaita akasababisha kelele. Kusababisha kelele kumbe gaidi akamuona. Kijana, oh, chuka kukamatwa kijana. Ikabidi kijana ajaribu kutoroka, anatoroka mahali game inacheza. Akaingia kwa mashini ndani cheki. Kijana aliingia kwa mashini ndani. Oh, karibu afinywe na mashini. Badala atoke, akaona magaidi ndio ni kana kwamba wanamkujia. Akaingia sasa ndani kabisa. Hapa si kwa mashine. Mahali na ambapo hapa sina control hilo game. Kumbe naye mzee alimfuata. Gaidi alimfuata. Ololo ya yeye. Gaidi alimfuata Ptele. Ptele ndio huyo. Akamwona kijana ndio ule. Amchunge mawaya ya kupigwa shock hapo. Uchunge sana. Kumbe mzee naye akaingia kwa ayeyeye. Aliingia basi kwa mashine. Mguu umekwama bwana, uko wapi? Mwenzake amekuja. Mwenzake amekuja. Goromicha amekuja. Ololo ya ye. Goromicha amekuja. Ndio huyo. Ako na kipara kabisa. Goromicha ni kazi ni watabai met. Aye, kaanza kumfyatua kijana. Kijana yuko ndani ya mashine anang'ang'ana kuchomoka. Chuka risasi. Akaondoka. Angige bwana wewe. Kumbe bali alikuja, kumbe nako akazungukiwa na Goromicha akakutana. Aye. Afanye nini? Akaona tena aingie kwa mashine. Juu hakuna lingine. Turochute wewe. Akaingia tena kwa mashine. Mwanzo hapa si mtosheka pale ndio Goromicha anakuja. Akangoja mashine inuke, akaamua kuingia. Salala. Ololo ya ye. Goromicha naye ndio huyo. Wanamtaka huyu kijana. Alimuua Dani. Kujaribu kufyatua wapi mashine imevuka. Lakini anaona ndio ule. Anakimbia. Shit. Tumemkoza. Kijana akashindwa aende wapi? Alijipa faulu kuingia kufika nje ndio akaamua kutoka. Lakini mbele yake walikutana wale polisi. Freeze. Simama venye ulivyo kijana eh. Okay. Wewe ni most wanted, kwa hivyo unaua mtu alafu unakimbia kimbia unajaribu unatoroka wapi? Mimi naitwa Abante Henry. Tuko na mwenzangu hapa Abante Kipchirchir. Unasikia? Ingia ndani mara moja. Ikabidi amekamatwa kijana, akawekwa basi kwa dinga basi bila shaka bila kipolisi basi apelekwe basi kwa kituo. Lakini hao polisi ni dirty cops. Kwanza basi huyu ni dirty cop kabisa.
Am I under arrest?
Ni askari chafu. Akauliza, am I under arrest? Akaambiwa nyamaza hapo. Kumbe wanataka kumpeleka kijana kwa wale magaidi wake basi bila shaka pale Matayo. Matayo basi ni ule mdosi wa kimagaidi huko mtaani. Mkuu wa kimagaidi yani waitwa Matthew, Matt.
Okay.
Kumbe wanataka kumpelekea ndio waweze kupewa nini zile 50,000 zenye hapa mzee amehova.
Plead guilty to a number of misdemeanors.
Great. Good guy.
Wanataka kwenda kumuuza kijana. Sasa wakashindwa.
You're doing it.
We, mnanipeleka polisi ama mnanipeleka kwingine? Juu kweli ni kuwa huyo mtu amekufa kwa kuanguka kagoka kaunta. Sijamuguza. Hiyo ni story kijana eh? Okay, sisi tumesota sota na tunasikia kuna pesa inapeanwa 50,000 kwa mtu mwenye atakushika, kwa hivyo utanyamaza. Ikabidi wameweka tape kijana kwa mdomo.
Wakakuja kuhesabiwa pesa. Walimleta basi kwa wale magaidi, akaambia okay.
9, 50.
That is 50. Okay. Ni vizuri sasa ndio kijana, hii pesa tunaweka kwa bag, tunachomoka. Ni vizuri kabisa. Amleta kijana hapa si kwa magaidi. Kijana akajaribu kusema, we, hawa watu wataenda kuniua tafadhali. Nyinyi polisi, mbona mfanye hivi? Kijana, umesikia tulikwambia tumezota na pesa tumelipwa. Bwana unadhani sasa kwa hii malipo tunakuja basi bila shaka pale kukuachilia wachilia. Tele na ndio huyo.
You know
Akamwambia kijana, we, huyo Dani mtoto wa mdosi alikuwa rafiki yangu sana. Ukamua, mimi nitakujijajija masikio kijana kitabu kufe. Eh? Nitafanya kifo yako ikiwa ya uchungu. Right on time kuna polisi mwingine ndio huyo alikuja. Ikabidi magaidi wajifiche. Na unaona sasa huyu polisi ajui wale ni dirty cops. Ameingia tu alikuwa patrol. Akaona acha aone mwenzake.
It's Halsey.
It's us. Mimi ni Smithy.
Our Sarge, because we thought we saw the suspect in one of the buildings. Is he with us? Are you kidding? Halsey's the original holy roller guy.
Ya, tulikuwa tumeona kijana akiingia kwa building tukaamua kujaribu hapa sikumsaidia. Akasema wewe nao ni kina nani? Kumbe kaida akaona wataonekana, akachukua pesa. Kumbe kijana akajitoa. Polisi nisaidie. Polisi nisaidie. Sasa hawa na watu ni dirty cops na wataki huyu kijana aropoke, wakasema vyetu muue. Alola ya ye. Akila kijana akaponea. Ule damu itakobela alishindwa. Huyu ni suspect na anafyetuliwa namna gani? Rekumbe alienda hivi, kumbe akamisa akamua mwenzake. Unaona ule polisi alimuua mwenzake. Kijana akajira ile wapi? Wo. We, umeua mwenzetu bwana. You have killed him. Sasa Smith anamwambia jamaa, ulimuua mwenzetu. Una pesa magaidi wamerudisha. Kijana akaona hapana. Aingie kwa diga polisi ajaribu kumeria. Mwanzo hapa basi bila shaka pale kumeumana kumeharibika zaidi. Ai, lakini sasa Smith amestuka vibaya sana. Huyu kijana yenyewe ni mshukiwa, lakini mwenzake anataka kuuza kwa kimagaidi. Isitoshe, wameua polisi mwenzao. Wakaamua kufuata. Alafu sikiza sasa Kiswahili walikuja kuweka, wakasema kijana is armed and dangerous, na wameweza kuua polisi moja. Officer is down. Wameua polisi moja wetu kutumia basi bunduki. Sikiza lugha. Na kijana anang'ang'ana kuepa. Sikiza venye walipiga simu. All units. Mweza basi kukaa stand by. Kijana basi ni armed and dangerous. Police officer is down. Wameua polisi moja. Na kusema ukweli kijana achaguza. Ai, alikuja akatoa tebi basi kwa mdomo yenye ilikuwa imetumika basi kumfunika. Sasa ule polisi mwingine akamuuliza mwenzake, mbona ukasema hivyo? Akasema if nikienda chini tunaenda chini, tukilingana tumeua mwenzetu tunaenda chini wote. Sikiza lugha.
Car 17, we have an officer down. Officer down. Request immediate backup.
Request immediate backup. Officer down.
Description of the man wanted in the Halloran murder. Last seen heading west on Huntington in a hijacked police vehicle.
Yeah, ameua polisi na anaelekea marufani kwa fulani, kwa hivyo tunataka immediate backup. Oh, unasema we, hapana. Akaambiwa kama tunaenda chini tunaenda wote chini. Hivyo ni tuweze kuua huyo kijana kabla aropokwe.
I go down, you go down.
I go down, you go down. Tukijulikana tumeua polisi tunaenda chini. Hivyo ni tungangane tumfikie kijana tumue kabla aropokwe. Kijana naye kumbe alikuja kata dinga ya kipolisi akaamua kuipa ingine. Atumie kuepa. Mwanzo basi kijana amechanganyikiwa. Amejipata basi kwa shida kikafla. Ololo ya ye. Akapata dinga zote zimefungwa. Kumbe kuna moja hapa basi haijafungwa. Akaamua kukutanisha mawaya basi bila shaka para tumie basi kuweza kumeria. Ai, kijana kushtua. Kwa bahati ya Mungu ikanguruma. Akaamua kuachana kile ya kipolisi, akaamua kumeria na hii. Kumbuka kijana amejipata kwa shida kikafla. Wacha sasa mdosi wa kimagaidi yule Matthew afikishiwe habari ya kwamba kijana tumempoteza.
Ones that lost him. We
Akasema mkapoteza kijana mlikuwa mmemuona? Akasema sio kupoteza, polisi walikuwa hapo. Akaambia wewe, ninataka huyo kijana aletwe hapa akiwa uhai, mimi mwenyewe ndio namuua. Wakarudishwa tena watafuta kijana. Ololo yaye. Lakini kwenye kituo cha kipolisi, wacha sasa ule mwanaume Saidani ajaribu kumpata chief. Akamwambia chief, nimechunguza nikapata hii ilikuwa ajali. Itakuwaje kijana ni amewekewa wanted? Si hebu upelelezi ingefanywa ya kutosha kuliko awekewe wanted. Sikiza.
Says the kid slugged Denny. Maitre D says he kicked him.
Lakini sasa chief hataki kusikia. Kumbuka chief hapa basi bila shaka pale ametishiwa maisha na ule mdosi wa kimagaidi kuhusu kijana yake. Akamwambia sikiza. Ofisa ameuawa. Na inasemekana ni kijana ameua kulingana na ripoti ya kina Smith. Na sasa unakuja kunipea kitabu uniambie kijana ni innocent. Kama ni innocent hakumuua Dani ilikuwa ajali, mbona akaua polisi? Sikiza.
Jesus, oh Jesus.
Where did that kid get a gun?
Where did that kid get the gun? Mimi sijui. Sijui mahali alitoa bunduki.
On the street.
Hebu angalia. Unaniletea vitabu kama hizi. Ya nini? Badala kijana akikuwa ameshikwa. Kama ni yenyewe ni innocent, alimua akumua Dan. Mbona akaua polisi? Sasa kumbuka kijana tena amewekelewa ya kwamba kuna makosa nyingine. Eti aliweza kumuua nani? Yule polisi. Lakini mimi na wewe mtazamaji tulishuhudia ni kina Smith walimfyetua. Hata hivyo sasa ikasemekana polisi waongezewe uzito. Kijana asagwe kote mtaani. Wololo yaye. Asagwe kote mtaani. Kwanza kuua polisi imekuwa sasa hapa si bila shaka pale makosa moja kubwa. Na habari imewekwa kwa runinga mpaka kijana anasema shit, nimeingia kwa taabu. Runinga zinatangaza kwamba na kwa heti kwanza maradio zinatangaza kwamba na kwetu kuna kijana ambaye ni hatari kubwa, yeye basi ako na masilaha, ameua mpaka polisi na aliweza kuua mtu juzi na ako kwa mtaa.
Have to teach.
Kwa hivyo mkiona kijana anafanana hivi, mumkamate na muweze kumleta kwenye kituo cha kipolisi ama mpigie simu polisi mbio mbio. Wacha apate roadblock. Akayuta lile dinga achomoke mpaka akasema they did not see me. Kulingana venye aliuta na akaona ni kama hakuonekana, wacha aone wanafuatwa. Akasema they see me, sikiza. They saw me. They saw me. Alikuwa anasema hajaonekana, lakini sasa polisi yako nyuma yake bamba tu bamba. Wameona gari yenye imeyutani karudi, wakajua basi lazima hiyo ni ya mshukiwa. Basi ikabidi afuatwe. Nyakati ni za jioni jioni, nyakati za jioni jioni. Ndio maana kuna giza giza design kama ya. Mwanzo mtazamaji, sasa kijana hapa basi amejipata kwa shida upande wa Atlanta, Georgia. Kumbe aliingia kwa building mahali kunakuwa na parking. Polisi nako itabidi asunguke ajaribu basi bila shaka pale kufanya nini, kufuata. Polisi kufika hapa ikabidi ashike ile barabara ya mahali kuna parking. Ololo ya ye. Na kijana unaona ameingia pale. Na hawa sasa polisi wanamtaka kijana sana, inasemekana ofisa ako alimalizwa na huyu kijana. Sasa polisi wanaona hii hapa sikuwa polisi umezidi sana. Akaamua kujaribu kutafuta gari nyingine, wacha waone mpaka chopa. This time round mpaka chopa. Mpaka chopa imetumwa. Aye, mpaka chopa imetumwa. Makito unaona wewe gildo. Kibenda na Mungu anaona lili ndoji timu cha kanisa. Hata mtochi kikumulika unajifanya mtu wa kanisa kabisa. Akajipata kwa building jeki. Polisi wanasaga kusaga, wameona gari yenye kijana alikuwa anatumia. Akaingia kwa building. Anashindwa sasa aende wapi? Basi bado wewe. Niende wapi, nifanye namna gani? Alafu isitoshe hapa kuna mpaka security. Na usisahau picha zake zote zimetambaa kwa mtandao. Ni most wanted na kuna 50,000 nalipwa kwa magaidi. Ai, cheki anajificha tochi ya nini? Ya chopa. Kumbuka polisi wametumia hadi chopa. Juu ofisa moja aliweza kumalizwa. Na kwa hii mall nako kumbe hapa basi bila shaka pale kuna security. Na wako na bunduki. Radio call. Well, we are looking for a guy. Kumbe sasa nako Karen alikuwa hapa na akamwona kijana. Unaona? Na anajua huyu ndio kijana atafutwa. Wacha na akikuja kujifanya eti anajionea mandege. Kai akamwona Karen. Nyonge ngala. Yaka sini nyonge ngala. Na kumbuka kwa mbali. Kumbe naye Karen anajana security ni makazini. Kai kuzo unafanya nini hapa? Wala magira na. Kai motie. Liki mota wani jokto are you okay? Sina ubaya. Nilikuwa napita tu. Okay sasa salamia akina madhe. Ai ai ai, ni kazini yangu sasa. Nyonge bagengala, nyonge mwa. Kumbe ikawekwa kwa runinga kijana ni most wanted. Na kumbe kuna watu walikuwa naona hiyo TV na kijana ako hapa. Wacha kijana aonekane. Mmoja akasema, "Koli. Paweri niu. Ha? Paweri. Koli. Paweri. Konam ele bonam ele bonam pata bir serikali. Wacha nipigie simu polisi." Kijana na wewe nimeona korogan, korogan kwa konam, konam, konam. Simama kijana eh. Kumbe vizale mshika kuacha wapiganie bunduki. Akaanza kufyeta sasa juu watu akasikia mlio wa mabunduki. Ikabidi kila mtu ajipate njia. Ulolo ya ye. Na polisi walifika wakapata kijana wanang'ang'ana na security.
Stupid.
We, aminoi, ai mai bara na guru.
Me with this.
You want to kill me with this? Matimu oko. Akaambia si huyu mtu kidogo. Tumemwona, we need backup. Tumemwona ndio huyu. Polisi wakaitana. Wacha sasa ma security waitane na polisi. Kijana kama kuhatarisha akaruka mbali. Aliruka mbali. Polisi wameitana security diawa. Wewe wacha kufyetua. Ule mwanaume sasa anasema usifyetue. Wacha kufyetua. Kala mawere bagulo. Kuna mwenye amekasirika sana kwa security anasema karibu amuue mwenzake. Ulole ye. Kijana akajiengage na watu wenye wanatoroka. Lakini ikasemekana milango zote zifungwe, wasiruhusiwe watu kutoka, wenye wamefaulu kuchomoka wachomoke, lakini wengine wasitoke. Polisi wakazingira kila building. Kijana akaona hawezi enda huko, wacha arudi. Wenye watu wanakimbia yeye anarudi. Watu wanakimbia yeye anarudi.
Akashindwa afanye namna gani? Polisi ndio hawa. Sasa ilibidi ajifanye eti kuna kombora. Akasema there is bomb, kuna bomb. Ndio watu wachanganyikiwe naye apate nafasi ya kutoka. Sikiza, juu milango zote zilikuja zikafungwa, mtazamaji. Milango zote za kutoka, za kuingia zikafungwa zote. Washalala. Kijana anashindwa afanye namna gani? Hakuna kwa kuingia, polisi wamezingira building vibaya zaidi. Kijana ni most wanted. Hakuna mahali anaweza ingilia. Kidogo tena kukafungwa. Kijana ikachora plan akasema bomb, kuna kombora, ili apate nafasi ya kuchomoka. Sikiza.
There is no danger. Proceed to the main exit in orderly fashion. There is no danger.
Zimefungwa kila mahali.
Exit in orderly fashion. There is no danger.
Folks, you have to go back the other end. The other end is full.
Bomb! Mi bomb magitete. Watu wasikie bomb. Le bomb ay ay makitono wewe. Matoa kerchek ko mi bomb. Mnatufunga matiker chego ko mi bomb sege. Unafunga mlango kukiwa na kombora, sasa ikabidi mlango ilazimika wafungue. Yaani kerchek ko mi bomb, kijana akapata nafasi ya kutokea. Eh, bomb tu, bomb bomb bomb. Kuna kombora hapo. Kumbe na mali ilitokea akaingia kwa parking. Mbona mnafungua? Akile mi bomb. Miano ne miano bomb. Hakuna bomb. Kijana kumbe aliingia kwa parking. Anataka gari ajaribu kutoka. Anataka gari ajaribu kutoka. Ajabu ni kuwa amenyang'anya security nini bunduki na ako nayo. Kidogo mbele polisi ndio hawa. Mami lege bune wewe. Woi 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 woi. Polisi wako hapa. Aende wapi? Afanye namna gani? Ai, nyuma tena polisi. Magaidi ndio hawa tena. Ai ai woi, sawa ndo bagule. Nitaenda wapi bwana? Kila mahali kumezingirwa. Sio polisi, sio magaidi wa ule mzee. Ah ah. Sio magaidi wa babake Dani, sio polisi. Ndio hiyo gari ya kipolisi. Kwanza kuna ingine nataka kurudi nyuma. Wewe agira wareto. Kijana akajua basi. Nitaipa gari hapa nijaribu kuchomoka. Rrrr. Anyoto inunu we. Rrrr. Na kuna bunduki, kuna bunduki amekuwa nayo. Kumbe kuangalia polisi wako mbele. Kwanza hapa kidogo kumbe alimcheki nani? Karen. Alimcheki Karen. Kai. Na kumbe Karen kakamcheki naye jamaa. Na ujue sasa Karen, kumbuka basi ene ana kuna gari anataka kuchomoka. Kijana akajua basi ile gari ndio inaweza nipea tu getaway. Hakuna lingine, ile gari tu ndio inaweza nipea getaway, la sivyo ni kunonzoro area hizi. Karen akiwa amesimama, jamaa alijiita ndani. Toretok motinye ngal amatiwa. Kalya toretin ano ikere ile mi roadblock. Aruote batai achute boot akaker kabuset. Kai atuna sasa una tafadhali ket kityo, ket kityo, ket kityo sabangange. Lene ket kityo sabangange. Tafadhali, tafadhali. Sasa akamwambia we, ninajua ndio wewe ni innocent, lakini nitakusaidia namna gani? Akamwambia kero oboru ne. Achute boot. Mimi nitaingia hata boot. Kumbe aliingia hapo akajifanya kiti, akang'oa aling'oa hema ya kiti na akaingia ndani na akafunga pumui tena, alifunga pumzi. Cheki, na akachukua tunguo twa manze akajifunika juu. Sasa inakaa kama nguo imewekwa kwa kiti. Na kijana akalala kabisa. Ayo tuoni sikiro matitugu matiko lolwo. Ege. Na me kabisa. Wacha nijifanye nimekufa kufa kabisa. Washalala. Kumbe alikuja kukagua basi diga manze. Okay, madam. Habari yako? Mzuri kabisa. Okay. Tunabeleleza bebeleza, kuna changili changili amepotea potea, tujui ameenda wapi. Nini umebeba hapa? Kumbe ni kiti na tunguo tunguo. Okay. Ni kama hakuna kitu hapo. Mwanatata, unaenda wapi? Naenda taoli tena. Okay, unaweza pita. Okay, sawa, asante ofisa. Bas, akachomoka. Hapo kijana akaponea chupu chupu. Kijana akaponea chupu chupu hapo. Wololo yaye. Aliponea chupu chupu hapo. Wakaenda manze. Sasa baada ya kuwepo polisi akajitokeza. Akamwambia tena manze, sikiza. Toreton imutan kukamwetke. Lene! Nipeleke kwako nioge. Hata nitafute kitu ya kukula. Nimekimbia, nimechoka, jasho inanuka kila mahali, nikunozoro. Tafadhali, mahali unaenda unisaidie. Wewe unajua basi bila shaka pale ni innocent. Mimi ni innocent. Akaambiwa ndio, lakini itabidi nyamaze juu sasa nafanyia kazi huyo mdosi wa kimagaidi. Akaambiwa sasa hiyo ndio makosa. Watu wanakufaga bure, wanaenda prison bure bila kufanya makosa kwa sababu ya watu kama nyinyi mnanyamaza.
Because you and everybody else in this town kept their mouths shut.
Yeah, you and everybody else in this town keep the mouth shut. Ndio maana watu wanaangamia. Tafadhali madam, sio kwa ubaya, sina ubaya tena. Wewe ulishuhudia, mimi sina makosa. Nipeleke kwako nikaoge tu nitoke. Akaambia okay, poa. Sasa manze aliona hakuna lingine, wacha tu nimsaidie. Mali penye na hamba makumbe basi bila shaka pale manze waga anaishi ni area hizi. Wololo yaye. Walikuja na ujue basi nyakati za usiku siku walikuja na jamaa. Jamaa cheki na ako na bunduki. Kalian Tina. Ama Tina ngokta nyuna. Hiyo ni umbwa yangu. Unaona?
Kijana ako na ile bunduki ya security na manza ameogopa sana, naona ako na bunduki tatu kwa paradigm. Huyu anaweza niwa vibaya. Kazani, msaidie simu nipige. Akaambia simu iko hapo. Uningoro ikibata mimi na baona bingoro. Wewe nakuwa tailor. Akauliza na manze, si unataka simu sasa unaniuliza maswali ya nini? Kumbe aliamua kupigia simu FBI. Ajaribu kueleza FBI, nimefanya makosa ndio kutoroka. Polisi wameniwekea wanted. Kwa sababu ya jamaa fulani alianguka akakufa. Inasemekana nimemuua. Tafadhali muingilie kati mnisaidie. Naona juu sasa polisi wanakaa dirty cops. Kumbe manza wacha asikie eti jamaa anapigia simu FBI.
I got
Akamwambia we, unapiga FBI, watatrace hiyo namba, wajue inatoka kwangu. Na venye nafanyia kazi huyo mdosi wa kimagaidi. Kwa hiyo hapa si kasino lake.
to use it.
Mwabaishe bunduki, sitatumia bunduki. Nilikuwa nataka tu kupiga simu. Tafadhali nyamaza. Nipige tu simu, usaidizi kuje. Sasa akamwambia ungepiga simu. Tusitaki wanikute waseme tulisapotiana, waniue. Lakini kuona kijana na insist kupiga simu, manza akaona asimami hapo. Hivi akatoa nini? Jacket. Akaamua kujifanya kuna kitu anatoa kwa fridge. Lakini manza ameingiza uoga kiasi kwamba anataka kutoka bio. Na jamaa unaona ako busy anapigia simu FBI.
No, I'm sorry. I can't give you my exact location.
Sitakupea exact location yangu.
Now, there's this guy
Yeah, wacha naye aangalie nyuma apate manza yuko.
named Denny. We were in this sort of... Karen?
Karen?
We were in a fight. No, I'm sorry. It was an accident. We were like... Listen, I'm going to call you back.
Nitakupigia baadaye, akawabeba na FBI hivyo. Wacha angalie, akapata Karen kumbe ndio yule anaandika bio. Amesikia FBI akaamua kutoka bio. Sasa mimi sitaka huyu manza aondoke. Chukulikana venye manza amekuwa na uoga, anaweza enda hapa si bila shaka afanye nini? Aseme mahali kijana alipo. Akaona bana. Hey, onye. Huyu anaweza enda kuropa kwa dishi nikuje nivamiwe. Elelele. Ikabidi amfuate. Sasa alimrukia manza akamshika. Ewe, kama penalty. Alimshika kama penalty. Wacha manza amgoge rugu ya kano. Manza naye ameogopa anasema huyu jamaa anaita FBI. Rugu ya kano. Akai. Woi woi. Matiwe, matiwe. Unaenda wapi? Na ameumia kumia. Unaenda woi woi woi. Akaambia niache, akaambia tafadhali. Please.
Come on, calm down. I'm not gonna...
Please calm down. I'm not going to hurt you. Ekelewa moja. I'm not going to hurt you. Please help me. Bunduki akibilia. Please. Tafadhali. Tulia akaumwa. Ai, Susan. Kuona nini akamrarulia nguo. Akamwambia tafadhali please. Please calm down. Sina ubaya. Kuoga tu na nitoke. Hasa manza aliona okay ni poa. Kiriwona nye mongirito nengwenga bileta. Hii jamaa ako na mbio. Kana kufuata hadi mwisho. Ngambia manza okay, nioge tu. Na nipige simu nitoke. Sina ubaya. Manza akamwambia okay ni poa. Oga. Lakini nakuogopa na bunduki. Kijana akamwambia hii bunduki nilinyang'anya tu security. Sijatumia hata kufyetua. Na nitaacha hapa kwa meza ndio ujue sina ubaya. Ni kuoga tu nataka na kupiga simu nitoke. Tafadhali. Enyewe ulishuhudia sina makosa. Ni kuwekelewa na ekelewa. Polisi wananitaka, magaidi wananitaka. Ungefurahia nikufe? Manza akamwambia hapana. Akamwambia okay poa. Tafadhali nioge tu, bunduki ndio inaweka hapa. Manza akachukua bunduki, akaona okay, huyu kijana ana shida.
Okay.
Okay.
One call, then you're out of here.
One call and you are out of here.
Can I have a beer?
Na nioge.
Passionate.
Akaambia okay ni poa. One call you are out of here. Baada ya kuoga. Kijana basi akaamua kuingia kwa bafu aoge. Na manze kumbe yenyewe angependa kumsaidia kijana juu alishuhudia kwamba na kwetu kijana ni innocent. Lakini sasa makosa iliyoko ni kwamba hapa basi bila shaka pale wenye hapa basi wanamtaka kijana ni ikiwemo mdozi wa kimagaidi. Na huyo manze kumbe anamfanyia kazi. Kumbe chief naye alikuja akasema FBI wamepigiwa simu. Na wametrace hiyo call mahali ilitoka. Hiyo kijana kwa maarufu kwa fulani na tuende wote. Polisi wakaamua kuitana. Kidogo. Wewe uko safi? Niko poa, nimetoka bafu. Okay, niingie ndani.
Can I come in?
Can I come in? Akaambiwa ingia tu. Alikuja akamwambia I just want you to know I'm on your side. Sina ubaya.
I just want you to know I'm on your side.
Yeah, I just want you to know that I'm on your side. Sina ubaya, ni ila hali tu.
Nilikuwa nimegumbwa basi na uoga.
So
I'm sorry. Enyewe niliona ya kwamba na kwa eti walikuwekelea tu, nilikuwa hapo ndani ya kikufa kidogo hivi.
It's just the dryer.
Akaambia hiyo ni dryer, wacha kustuka. Walisikia kelele, akasikia ni dryer. Na kumbe sasa polisi nako wamekuja nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba, wanapisha mamilango wakiuliza kama kijana ameonekana kwa hii neighborhood. Na unaona manza yenyewe anaona huyu kijana ni innocent. Hululu yeah. Babake Dani marehemu sasa ndio huyo. Babake basi marehemu Dani ndio huyo. Amesema kijana anamtaka. Polisi aweze wakamfunga. Lazima aletewe kijana amue. Kwa sababu hata kama kijana yake alikuwa mkura pangi, alikuwa mtoto wa kipekee. Na ametoa 50,000 kwa ule mtu yote mwenye atamleta hapa. Ololo ya ye. Jamaa naye baada ya kutoka bafu basi akaamua kupiga simu, ajaribu basi kumwelezea FBI. Akasimulia FBI ya kwamba ni kama ni dot cops wako hapa, magaidi wananitaka nisikuwa huyo mtu. Unaona venye anajifunga towel. Ololo ya ye. Kwanza na anaona hii kijana naye komageka sanyo. Kokwere na tweriga. Akana mara twaya to. Kokwere na tweriga. Kome kijenga ngunu mangololi. Ama FBI ko kwa kutoreto. Wakati huo mlangoni kulipishwa. Kulipishwa mlangoni. Na unaona sasa kijana naye amechanuka akasema weda watu wananitrack.
Do you think they did?
Do you think they did trace? I don't know. Kidogo mlangoni kulipishwa. Akamwambia manze sikiza. I think ni polisi.
Would you open up, please?
Yeah, sisi ni polisi, okay. Hebu jaribu kufungua, kuna maswali tunataka kuuliza uliza. Akamwambia manze sikiza. Nataka uplay nicely. Wacha nijifiche hapa. Mimi si yuko. Sasa alimuuliza ofisa ni nini? Akamwambia tunatafuta kijana fulani, kama mmeona useme. Basi alisema I don't know, I've never seen him. Na unaona sasa kijana amekuwa, wacha aone bunduki iko hapo.
In the area, we were just wondering if you might have seen him.
Umemwona huyo kijana? Oi, bunduki kile bunduki kama kazi. Sijamuona. Wacha ulize we. Na ile bunduki ni ya nini mwana tata? Sasa basi alisema that is my gun. Hiyo ni bunduki yangu.
Do you live alone?
Do you live alone?
No.
No.
Don't.
Na hii bunduki ni ya nani?
Yeah.
Kijana akarudi. Mata akasema this is my gun.
This piece of firepower.
I do know how to use it.
Okay, kwa hivyo unasema ni bunduki yako, umeregister na jina lako? Ndio. Okay. Kwa hiyo umesema unaishi hapa peke yako peke yako? Ndio, okay. Ofisa, nilikuwa nataka kuoga, si unaweza enda nifunge mlango. Kwa hivyo unanifukuza mwanatata, okay, haina shida. Serikali inamiliki kila kitu lakini wacha nikatoke na uvae mask kujua kuna corona. Unaona? Na akachomoka. Woi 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 woi, that was close. Karibu hapa si kijana ajulikane. Sasa hapo ni mahali na ambapo kwanza nimwambia we nguo uvae utoke hapa. Juu polisi ukisikia ameanza kuulizana maswali maswali, huenda wakupata hapa kimakosa. Hapo ni mahali alimwambia thank you, ulinisaidia. Thank you.
Thanks.
Kwa kutosema ya kwamba na heti niko ndani. Lakini sasa kumbe ujumbe ukafika. We, FBI ametelezwa amechua iko maarifa kwa fulani.
Yeah. Thanks. We got him. They traced the call.
Yeah, we have got him. They've traced the call. All units maarifani kwa fulani mweza basi bila shaka pale kuelekea hapo ndipo kijana alipo. Wacha kina Smith wale madati cops wenye wamemua polisi wasikie kijana ako huko. Wakasema tunafaa kutangulia tufike huko kabla polisi wafike hapo. Juu sasa wakifika kijana anapoko itakuwa shida. Sikiza. Tunafaa kufika wa kwanza.
Step on it, Smithy. We gotta get to that little shit before anybody else does.
Yeah, we have to get there before anybody else get there. Kwa sababu hapa sasa wanataka kumua kijana kabla kijana ashikwe aropokwe na kwamba hawa kina Smith waliua ule polisi. Kumbe nako ni ikiwemo chief na mwanabasi homicide. Waliweza hapa kuchingage kwa ile msafara basi kuweza hapa kuelekea basi kufanya nini? Kuweza kumshika kijana mahali inasemekana basi kijana aliko. Lakini sasa unasikia bado mwana homicide anasisitiza kumwelezea kwamba na kwa basi ule mwana chief wa kipolisi huyu kijana anakaa innocent. Sijui ni kwa nini basi bila shaka pale tunamwekea wanted. Chief anasema okay, ni poa. Mbona anapigia simu wana FBI? Ikasemekana mbona alikupigia simu na mbona akapigia wana FBI? Ni kumaanisha hapa basi bila shaka pale wao ama yeye ni innocent, anataka basi kujitoa. Na unasikia basi chief anajua ndio kijana ni innocent, lakini ametishiwa maisha kuhusu kijana yake. Ikasemekana sasa polisi, okay, hapa ni kwa nyumba mahali na ambapo kijana alipo. Hivyo tunazunguka ndani, tunarusha tear gas na tunamshika kijana kwenye kituo mbio mbio. Is that clear? Hivyo ndivyo chief anawapanga. Akadai ni poa. Lakini sasa angalia kuna Smith wako hapa. Kina Smith wako hapo na wako na haja na kumua kijana.
Ingawa imesemekana kijana arushiwe tear gas na akamatwe, wao wanadai kufyetua, wanadai kufyetua. Mwanzo hapa basi bila shaka para wataki kijana aropokwe. Wakarusha tear gas, walirusha tear gas, wololo ya ye, walirusha tear gas, kisha wakaingia ndani. Alafu cheki, wako serious, wanafyetua. Kina Smith wako serious, wanafyetua, wanataka kijana akufe. Kai, kumbe walifyetua doli. Onyewe. Paimwage doli hiyo. Si imesemekana tunataka akiwa yeye? Hapana, huyo kijana ni muuaji. Aliua polisi nikiona. Hivyo ni kumaanisha ni hatari. Na kumbe kina kijana nako na manzi walikuwa wamechanuka wakati walikuja kunishuku ya kwamba ile call kama imeteleziwa, wakapita nyuma na wakaamua kumeria. Walipita basi rough road, wakuja kushika barabara na wakaamua kuchomoka. Sasa polisi wenye wanasaga basi kwa ile nyumba walimkoza. Lakini sasa kulingana na uchunguzi walikuja kuchunguza na kujua ya kwamba na kwa heti gari yenye inakuwaga basi ya manze inakuwaga Suzuki. Wakapiga simu wakasema Changili wako na manze fulani na wanatumia gari inaitwa Suzuki. Na kumbe hawa na wao wamepitia basi mlango wa reverse wakachomoka. Unaona? Walipita route nyingine. Na kumbe wakati wanachomoka, wacha nako wale magaidi wasikie ya kwamba na kwa eti basi bila shaka pale eti kina manze na jamaa wanatumia Suzuki walikutana kwa barabara.
You're so pissed at me.
Cheki maneno.
Oh, how's keeping your mouth shut any different from running away?
Ya, na unasikia basi bila shaka pale manze anamsimulia jamaa ya kwamba na kwa eti nimefanya kazi huko chu mimi ni Hovan kwa huyo mzee. Sasa tunalipwa vizuri na nyamaziaga. Sasa sikiza, ikisemekana ni inatumia Suzuki.
Believed to be driving a blue and gray Suzuki.
Yeah, they are driving a blue Suzuki. Wakaona, magaidi waliona.
Possible hostage on board.
That was him. There is him. Ndio ule. Sasa magaidi wakarudi. Waliona, wakaingia kwa lile lane mahali na ambapo kina jamaa wetu wanapita, wakaamua kufuata. Kumbe walipata basi habari kwa radio. Na sasa hapa basi wakaamua kuweza kufanya nini? Kufuata. Na acha yao hapa basi bila shaka pale magaidi ni kumuua hapa basi kijana. Ajao ni kumuua kijana. Kumbuka basi wamesema watamshika, wampeleke kwa mdosi, mdosi amuue. Sasa wako na acha na kumkuza hapa basi kumshika kijana vibaya zaidi. Na unaona sasa wao walichanuka ya kwamba na kwa hito wanafuatwa. Ai, maza ni ajaribu kuongeza speed gari, lakini wapi? Hii ni Suzuki bwana, haina mbio. Arr, dinga lao lilianza kupondwa, lika lose control, likapita kwingine. Machangili liawa, bado wanaofuata. Ai, wafanye namna gani? Ololo yai, wewe hakuna kupita hapa. Wacha maana nasema hivyo, lakini wapi? Wameingia, kumbe wakaingia basi kwa circus. Waliingia kwa circus. Alafu magaidi wanawafyetua kufyetua makosa. Kumbe Manza alipigwa risasi moja ya mkono. Ai, alifyatuliwa risasi moja ya mkono. Rrr. Wameingia kwa circus. Chungeni, chungeni. Naye huyu akasema wacha nirudishe hiyo marisasi. Ako na pistol, kumbuka kuna ile pistol ya security. Akaamua kurudi kujibu zile mashambulizi. Rrr. Na hajui kupima. Kai. Pamwage hicho. He's shooting back. Akanatufyatua. Anarudisha marisasi. Marisasi kaisha. Mami kine bakuru risasi ni somok kityo. Risasi tatu peke yake. Ololo yaye. Manze naye kumbe alifyatuliwa. Alifyatuliwa ya mkono cheki. Ololo yaye. Ai, chungeni. Ra. Ai, mwenye anauza toli hapo aliruka vibaya sana kuona basi kuna dinga zinakuja kwa njia pasi ya kifujo. Toa windscreen. Wa, lamba basi bila shaka basi salamu ilikuwa kando. Ololo yaye. Lamba basi zile advert zilikuwa ruti kando. Lakini magaidi bado wako hapo. Manze, pwa, moja mkono. Akauliza, we, ni nini? Ni uchungu. Wamekuumiza? Manze akasema, I've never been shot before, sijui venye iko, sikiza. Rrr. Dinga la kimachangili nako lilikuja likagonga stima, kumbe stima ikaanguka na transformer. Ikaangukia dinga lao, cheki. Rrr. Pwa! Ukitoka hapo ukutanishe mawaya, ile shock unachapwa, hujachapwa siku ingine. Ololo yaye. We, iko aje?
Been shot before.
I've never been shot before. Sijui venye iko. Aya, habari shukuru huyo. Kumbe changili moja alichisikia. Komo, komo. Lega mangi komo ne. Ametoka na huko nyuma. Na kuna waya ya stima iko hapo. Wacha nijaribu kuendesha hii gari kama umeumia mkono. Akauliza, okay, sawa. Rrr. Changili naye akashindwa. Nifanye namna gani? Dinga nayo imekwama. Dinga limekwama. Ai, hakwama gari, imekwama. Anataka kutoa bunduki. Na hapo uone kuna shock. Kuna mawaya hapa, shisha stima ziko hapo. Ikabidi kijana apatishe dinga. Rrrr.
Kumbe ikachomoka, ikachomoka, ikarusha jamaa kwa shock. Cheki vile alipigwa shock kutolewa malaria. Lelelelelele. Oh. Ai! Alipigwa shock vibaya. Onyerezi mwasti meta. Umeona venye hapa sasa amepigwa shock vibaya. Hata hivyo walifaulu kuchomoka, basi wakaamua kuumeria, lakini machangili wote wako chini. Mwanzo basi walipigwa shock vibaya zaidi na lile stima. Wakaamua kuchomoka. Ololo yaye. Lakini kumbe security wa ile circus compound walikuwa washapiga simu, kupigia simu polisi kuelezea basi kuna madinga zinafuata na hapo. Na unaona sasa nako manze wakati alifyatuliwa alimleta manze kwa hospitali.
Back, all right?
Yeah, akamwambia manze, sikiza, ushughulikiwe tu kutolewa risasi. Mimi nitakuwa hapo. Lakini manze akamwambia tafadhali ko. Enda kwa sababu hapa si bila shaka pale wanakutafuta. Manze akaachwa basi akipelekwa kwa theater atolewe risasi, kijana akapaki hapo. Akashindwa hui. Wacha akichomoka, madaktari wako hapa, mmoja akaona na ameona advert yao kijana akasema, "We, ndio ule jamaa." Eh? Tindinya nigonye. Anini no abirta simu 50,000. Lene. Ai, makitonone le 50,000. Sasa huyu alishida le 50,000. Anakuwa kwa almezembi. Sasa polisi waliitwa bio bio. Polisi waliitwa bio bio kwa ile hospitali. Wenyewe wakatangulia ni kina Smith. Washalala. We obisa aki 50,000 no no guno. Nini mi bata yu onapkoroso guno. Unaona? Akasema ati apewe 50,000 ameona. Bas, polisi wakamzungukia. Na unaona sasa polisi wengine ndio hawa. Wololo yaye. Polisi wengine hapa si bila shaka pale ndio hawana duna duna. Smith nako ndio huyo. Smith na mwenzake walizunguka. Kumbe kijana naye aliingia kwa car parking kwa ile hospital. Anajaribu kutafuta gari yenye atatumia kuchomoka. Rrrr. Wakawasha torch. Wako na mulika saitani. Rrrr. Wanamsaka kijana kwa ile pasi parking, maanake aminika basi alipitia mlango wa nyuma akakuja hapa kwa parking. Smithy. Smithy. Rrrr. Kijana akitafuta tafuta, kumbe alimulikwa cheki. Okay. Kumani na venye ulivyo ulikuwa unadhani utatoka wapi? Tunakuja. Arr, wanataka kumbona kijana chuka kijana. Ikabidi kijana mguu msaidie. Lile pakito wewe. Akazinia. Kusimama hapa ni kuna usoro. Sasa imagine nakimbia na unaona basi dinga inakuja. Kumbe nako alikuja kaweka kwa ukuta na akaepa. Rrrr, dinga kibadizi. Shit. Rrrr. Gonga na reverse ukuta. Kijana akapanda juu. Kupanda juu wakayutan tena dinga. Wako na hata na kijana vibaya zaidi. Lelele kijana oh. Wakito unaona wewe. Ikunozoro ni kudiangara. Lelelele. Aya. Akajificha. Rrrr, kumbe alisukuma nini? Naye dustbin. Akaamua kusubisha na dustbin. Aliamua kusubisha na dustbin. Akasukuma dustbin katikati ya barabara kisha akasukuma ikagongana na gari. Rrrr. We! Kumbe wao akagonga dinga zilikuwa kando. Dinga karibu kachuka kijana. Wanafyatua kufyatua. Kijana akaamua kupanda juu. Kijana akaamua kupanda juu. Polisi akamfuata. Polisi akamfuata. Kumbuka hao ni madati kabisa. Wanataka kijana chukue 50,000 na wanataka kijana aropokwe. Chunga marisasi kijana. Rrr. Ai! Chunga kijana. Chunga marisasi. Rrr. Smith akachomoka na nini? Alichomoka na dinga. We, amepanda juu. Okay, tuzunguke. Akaamua kumzungukia tu kijana amepanda juu. Wengine ndio wanazidi kudunaduda kwa lile hospitali. Kumbuka kuna wenye shatangulia, kumbe ni ikiwemo basi chief na ule mwana Omo Saida. Tayari washadunda inadi. Kumesikika kijana kwa area sinyo hizi. Okay. Ako huko juu. Kumbe kijana naye aliamua kuchomoa nini? Dinga. Aliamua kuiba dinga. Ajaribu basi kutumia kuepa. Mwanzo kumeumana sana, polisi wako hapa na wanamtaka vibaya. Kama kawaida ni kuunganisha mawaya angurumisha achomoke. Rrr, dinga likanguruma. Basi akaamua kuwagoja bila. Akasema nitalambana na hizi madinga. Hii dinga ya kipolisi waone siku mrefu. Itakuwaje basi wananitaka vibaya hivi? Rrrr. Akaingoja, akaona ndio ile linakuja, ndio hiyo inakuja na upande mwingine. Basi piga race, piga race, piga race, kijana wetu asi dipsy. Rrrr, kikakuja head on collision. Rrrr, kumbe polisi wakaruhusu control, control, control. Akagonga yenye ilikuwa kando. Lelelele, kumbe mahali walienda wakaning'inia dinga nusu upande mwingine. Polisi wenye wako chini wakaona kijana akaona tena, oi, hawasaidie chua kwenda huruma, na unaona hawa ni maadui. Okay, simama venye ulivyo. Sasa nitasimama venye nilivyo na mnaanguka. Okay, hii ni bunduki. Shika gari isianguke. Haraka. Shika haraka isianguke. Oh. Shika isianguke. Tukianguka utaona siku mrefu. Mengi buti ba. Kai mepto yo. Mengi kibuti mi.
Kibuti, ai, ngibutien iger, ngibutien iger. Sasa kijana ikabidi ashikilie. Okay, nabarchige yes. Ai ai, orga koma matobara. Chutinya, chutinya. Haraka kijana, eh? Harakisha. Imagine polisi nao ni wabaya. Wanataka uwasaidie na wanakutisha. Nitakubietua kijana, harakisha. Okay, hii ni bunduki. Zinajaribu bwana. Ai ai ai. Ai, kijana akaanguka, kumbe wao waliteremka kuteremka polisi. Jamaa kwenda kushikilia wapi hawezi. Dinka likachomoka kina Smith wakiwa ndani. Kwa ghorofa ya juu. Likalamba chini. More fire. We. Akusha. Smith na mwenzake kuisha. Ogomo sorwoga. Igerany ubaya. Sokabarakay. Nanyokeratan kityo. Akotesak. Atesak alak saa 8. Saa hii ni saa 8. Sasa wengine wameongezeka. Sio Dan, sio polisi, sio wengine. Wacha wana polisi wafike, kina Smith walikufa. Kai. Amatoka kumetoba chemogi, aige chapati. Chapati. Ayayayaya. Wakadai okay ni poa. Juu sasa washaanguka, tutafanya namna gani? Washakufa. Lakini kijana aliamua kujiasilimisha juu ameona hii ni shida kubwa. Hii akiepa tena makosa watu nne wamekufa. Alikuja akaambia, we simama venye ulivyo, mikono juu eh. Okay.
Nobody fires except on my order. Charles, pal, hold it right there.
Simama hapo.
Top of your head. Get down on the pavement.
Weka mikono juu. Kisha piga magoti. Anza kunyamba haraka haraka. Ikabidi kijana kuja wekwe pingu. Lakini chief kumbe aliona yenyewe. Ingawa hapa basi bila shaka pale huyu kijana tumemwinda, polisi wanazidi kupoteza maisha na ukweli ni kwamba huu kijana ni innocent. Kumbe alisema okay, hakuna haja, wacha mimi mwenyewe nikapeleke kwa polisi. Kumbe mwanaume sasa akamwambia si tuende wote, akaambia okay, ni poa.
No, I don't want it.
Kumbe chifu wa kipolisi ameona huyu kijana ni innocent, akaona hakuna haja ampeleke kwenye kituo chu kijana ataumia bure, akaona apeleke kwa higher authorities, kwa wana FBI. Mpaka mwanaume sasa akamuuliza unapeleka wapi? Polisi ni huko nyuma. Akasema napeleka wana FBI.
Taking him to the next county. We're going to turn him over to the FBI.
Yeah, we are going to turn over him to FBI. At the FBI. Sa, kumbe chief ameona yenyewe huyu kijana wacha tupee FBI. Hili FBI hapa si wafanye uchunguzi. Na hapa basi bila shaka pale nitakuwa nimetokea ngori basi ya ule Matthew mdosi wa kimagaidi. Lakini usije kuwa na habari mtazamaji, na usisahau ya kwamba na heti magaidi walikuwa ile area na wakashuhudia kila kitu. Kumbe wako nyuma ya kina chief wanafuata. Wako nyuma ya kina chief wanafuata. Kashindwa, kwani chief anapeleka wapi kijana? Si police station tumeacha huko nyuma, wanaenda wapi? Kumbe wakachanuka, wakajua ni kana kwamba chief anataka kuwa double cross. Wakadai basi watakuja kugonga hii dinga. Na wanaume side akina chief, yani hapa si ile dinga basi ya chief, waligundua wanafuatwa. We, wale ni FBI? Kijana aliuliza, akaambiwa hapana. Hao ni magaidi wake basi Matthew. Na ni ukweli ndio hawa. Waliamua kupona dinga, kumbe nako chief aka lose control, lose control ile dinga linakuja likawa limelamba chini vibaya. Kwa ile harakati mtazamaji, kumbe basi bila shaka pale chief aligongeshwa steering vibaya akahaga dunia. Mwanaume side kumbe naye akajipata basi bila shaka pale ako hali mahututi. Wao wakakuja kumchukua kijana. Kijana na kukubali tupa fahamu, lakini sasa magaidi wanamtaka vibaya sana. Kuja hapa kijana. Kwa hivyo wewe ndio uliweza kumuua Dan na unajaribu kutoroka. Kumbe ni Ptele, Ptele na Koromicha. Welolo yaye. Walimleta kwa mzee. Mzee mwenyewe ndio huyu babake basi Dani. Mwenye inasemekana kijana alimuua. Aliletwa. Wacha muulize kijana maswali. Eh? Ulimuua kijana wangu? Kijana akasema it was an accident. I can explain. Kumbe akacheza friendly. Kijana akadhani kusamehewa anasamehewa. Cheki venye aliekelewa na mzee.
Listen to me. I didn't kill your son.
I didn't kill your son.
He fell.
He fell.
His head.
And hit his head.
It was an accident.
It was an accident.
Is that right?
Yes.
Na ukakimbia? Ndio.
Yes.
How about that?
Akaambiwa I have no time for explanation. I don't talk to dead men.
Standing, right?
I don't talk to dead men. Siongeleshi watu wamekufa. Sikiza. Anamwona kijana kama amekufa.
I can't believe there's not something we...
Ya, yani unaelewa mkubwa. Haya, nimeelewa. Kumbafu. Kijana alifundikwa vibaya sana. Tandikwa. Kisha akaambiwa, I don't talk to dead men. Huwawe vibaya haraka iwezekanavyo.
What do you take me for, you little prick?
Why don't you listen to what I'm saying?
Because I don't talk to dead men.
I don't talk to dead men. Akamsima kijana vibaya. Hululu ya ye. Kisha kamwambia Ptele na Agoro Micha auawe.
Toss this piece of shit.
Yeah. Mtupe kwa korofa kufe vibaya. Wakamchukua. Wakadai watampeleka kijana kwa rufu, mrushe mbali kabisa akufe. Wao wamelipisha kisasi kwanza, mzee wao amelipisha kisasi cha kifo ya kijana yake ule Dani. Lolo ya ye. Na akamwambia basi bila shaka mna wenzake tuendelee na bull. Unaona? Koro Micha na Ptele waenda wamrushe kijana wao akufe.
Mention anything about the money.
Lakini sasa wanasema we, na ile pesa sisi ndio tumeleta. Si ile pesa alikuwa ameweka sitakuwa zetu. Wewe hiyo pesa ni yako sio yetu. Yetu namna gani? Mimi ni mkubwa wako. Kadhia. Hiyo pesa ni yetu. Ane nepche ungi kidogo. Matawirta ano. Na matkia wirta ne. Twali ko mawirte twali nyege. Onyani atwala me. Akaambiwa chini ni bado utaruka. Kama hutaki tukurushe, ruka. Kumbe kijana akasema hapana. Akasema okay. Tuhesabu 1 2 3 tumrushe. Kijana naye akashika moja trouser akasema woi, nirushwe hivyo. Walihesabu 1 2 3. Kwenda kurusha kijana, kijana alikatalia na trouser cheki.
What do you say, Marv? On 3? 1, 2, 3.
3. Akamshika trouser. Kumbe trouser ikararuka yote cheki, ikabaki huku chini kwa viatu. Kijana ameshikilia trouser amesema haji. We, nina manu. Ama wane, we nina manu. We para na kijana amekatalia trouser. Ali na manu, na manu matina hapo. We matina wo. Nina manu tu yo. We na manu akaangusha bunduki. We tu nina manu. Baada ya tayari mtoto nina manu, na manu. We nina manu. Hata anajaribu kumtoa na unaona ameacha bunduki. Nina manu. We na manu. Lakini wapi kijana amesema maamuzi yako kitu naenda wote. Si yako kitu naenda wote. Sasa venye anamvuruta kumbe naye kijana akang'ang'ana. Akuja ashika ai me nabuta negenwe. Ni si yako peke yangu. Kijana akaamua kurudi. Kumbe akaamua kumrusha amguze. Kumbe naye mzee akamsukuma kumsukuma. Cheki kama picha venye aliteremka peke yake. Kacha baite we. Kacha baite ni kweli mtoto. Akateremka. Huyu akadhani ni kijana yeye kwa gasi. Na ni mwenye mtu wake. Wololo ya ye. Asa alikuja. Hata shike rungu ya kano. Aya wanye bai muguti. Kumbe kijana akajipata juu bio bio. Akaona bunduki. Oi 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 oi. Akachukua bunduki. Akaninginia naye. Akateremka kidogo. Wa pili ndio huyo.
Going on up there?
Akachangao. Kwani kata mtu ndani. Akasema wewe hebu enda uangalie huko juu. Kumbe akatuma gaidi moja kidogo hivi. Alipata basi kijana ndio ule anaumeria. We, simama. Nani asimama? Ni wewe ndio umeteremsha wazee. Ndio. Lakini mimi naepa. Akaanza kufyetua. Mololo ya ye. Kijana anapatisha kupatisha bana. Kijana anapatisha kupatisha. Onye kama hata abuti. Hata mimi kawirta kwa nani gano Ptele. Okay bas. Kama ametupa kina Ptele fuata fuata yeye. Kijana naye ajui hii building imekaa namna gani. Kumbuka hapa kuna kwa na uwanja ya mchezo. Ya nini? Hapa basi bila shaka pale umbwa. Bas. Wa security. Kwa hizo CCTV zako angalia mahali huyo kijana alipo. Chukua bunduki mfyatue haraka akufe. Okay poa. Security akatumwa. Wakiwa basi bila shaka na ule mtu wake wa mkono wa kulia mzee Matthew. Kijana naye ndio huyo. Anashindwa aende wapi. Na kuna giza totoro. Kumbuka ni usiku usiku na ni kwa building. Kumbe waliamua kuwasha mataa. Kijana naye ndio huyo. Kidogo ako katikati. Hai anajua. Mungu ni anarageto. Atatokea wapi bwana? Kidogo anaonekana CCTV. Hagira no. Toyo. Mejaribu na ero nino miona. Kumbe kijana akasikia ikisemekana ako hapo. Kalabat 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 kore to minge jero. Taa zikawashwa. Wacha kijana aone changile. Hey, wewe. Chunga risasi. Ikabidi alale chini ya kiti. Kumbuka hapa kuna kuwaga na uwanja ya mashindano basi bila shaka pale za zile miumbwa. Ay, chunga.
Bunduki gaidi yako nayo akabadilisha magazine. Na unaona kuna security ametumwa pia na yeye. Chunga kijana. Kijana ameona siku mrefu. Anatoka huko anakuja hapa kwa stairs. We, kajipata amegonga ukuta. Lakini hawezi waacha hawezi kuwa na mchezo. Mwanzo hapa it's a matter between life and death. Hapa it's a matter between life and death. Wanakunyesha marisasi vibaya sana. Wakikuona wanakunyesha marisasi. Risasi ikikupata definitely ni kukufa unakufa. Ai, kijana. Kumbe akafaulu kuteremka akapata kuna mlango iko hapa akaingia. Hata hajui hiyo inaenda wapi. Alijipata tu ndani. Iliwe ile gari moyo wewe. Mahali tumbo imeangalia ni unatoka bio. Mahali tumbo imeangalia ni unatoka bio. Akafika kona. Akaona ito. Kumbe changili ndio security. Richuga. We marisasi. Kumbe magazine akamaliza yule security alimaliza magazine. Akaamua kuchange magazine. Chunga. We. Kijana afanye namna gani sasa? Ui. Afanyaje? Security ndio huyo. Security na ameambiwa amalize bio bio. Huyu kijana ameleta shida, ameua kina Ptele. Ameua kina Ptele. Watu wengi wamekufa sana sababu ya huyu kijana. Kumbe naye alimtime na frying pan. Hapa ni jikoni. Hapa kuna kuwaga kitchen. Security ndio huyo. Ako na bunduki submachine gun mkononi standby. Akaona ni kama ako kapat. Kumbe kijana alitokea nyuma na frying pan. Kwenda kumkuta kumbe akagongesha ukuta ni frying pan. Kijana security akasikia, akampata. Kisha anza kabisa vibaya na frying pan. Sai mundu kitu aingibo isho itono ni kumbe hata hajui kutumia. Wacha atoke, mzee akamuona. Ama habari kurutu chu rao. Mzee akaona achukue bunduki. Kumbe kuchukulia kwa dirisha akaona kijana ndio yule anakimbia mahali kuna kuwaga store. Kuna store inakuwaga hapo. Akaamua kuchukua bunduki akasema wacha niende nimalize peke yangu. Akachukua submachine gun. Kijana naye bas. Unaona bunduki to abite chitanyo wi ngagere na mango. Na kumbe hapa ni mahali ile bidhaa inatokaga yenye mbwa zinafuataga. Hapa ni mahali mbwa zinafungiagwa wakati mchezo unaanza inatokaga hapa. Bas. Na ule hapa sijangili bado anafuata. Na unaona mzee ameona mahali alipo. Ameona ameingia kwa store. Hivyo basi bila shaka pale akaamua kufanya nini? Kukuja. Kijana naye hajui kama ameonekana, akaona kumbe wamekuja. We, ako wapi? Ah, najua mahali alipo, ako kwa store. Kumbe kijana akajua ako hapo. Kwenda kuonyesha risasi wapi? Hajui kutumia. Kile nguru huyu. Ah, kile nguru huyu. Paka mwa kutoa ugana. Akaamua kubahatisha. Aliamua kubahatisha. Na unaona machangili ndio hawa. Kina Mzee Matthew. Kina Mzee Matayo. Moja akaamua atangulie. Kumbe kijana akabahatisha, cheki venye alinyesha risasi gaidi. Alibahatisha bunduki ikafanya kazi. Huyo huyo mtu huyo. Okay, sawa. Munene, umesema. Oga oga venye umesema. Kidogo hivi. Chuga. Na kijana akabahatisha, cheki. Ai, bamwokto. Kumbe inafanya. Kajecha risasi kiholela holela. Kai, baba ishu. Kumbe inafanya kazi bwana. Rechuga. Akafyatua. Wapi? Jangili chini. Aya guruyu. Hii kitu ni hatari bwana. Sikuwa najua venye inafanya kazi kidogo. Shit, mzee ndio huyo. Akashambulia pia na yeye. Kijana ndio huyo. Kumbe akafungulia nini? Ile bidhaa yenye umbwa zinafuataka ikaenda. Na kumbe hiyo bidhaa inaenda inazunguka inarudi hapa. Bunduki chini. Rrr, na mzee ako na bunduki submachine gun. Sikuza uone. Eh? Kijana, ukaua mtoto wangu. Kumbe wakati wanajadiliana, akimuuliza kijana maswali eti ulimuua kijana wangu, nataka kukuua, nilipishe kisasi. Ile bidhaa yenye umbo inafuataga ikaenda ikazunguka ikarudi. Kijana akaamua kufanya revenge, akamwambia venye uliniambia you don't talk to dead men. Pia mimi I don't talk to dead men. Mwanzo aliona nyuma kuna kitu inakuja, sikiza. Na unaona kuna bao iko hapo. Sikiza.
Don't talk to dead men.
I don't talk to dead men. Ati? Rrrr, ile bidhaa mzee. Kalichotwa mzee. Ya nyuma kumalizwa. Alichotwa ya tumbo kumalizwa. We. Mzee Matthew, dozi wa kimagaidi. Kwisha bei. Hiyo ni bahati tu. Yukosa wewe. Sawa mwanaume zai. Freeze. Wacha ona kijana ameua mpaka mzee Matthew mwenye amekuwa akiwasumbua vibaya sana. Tishio. Ai. Wale kijana polisi wamekufa kama watatu. Mtoto wa huyo mzee ukamuua mpaka mzee na magaidi wake wengi. Wani?
Ulitumwa na wana FBI ukuje utusaidie hapa upande wa Atlanta. Juu sasa umefanya kazi kubwa kabisa. Kijana akamcheki tu hakujibu chochote. Lakini hata hivyo mwanaume Sada akamwambia sitakushika wala kufanya nini, yote ilikuwa ni kufagia magaidi. Hata hivyo kijana hakukamatwa, aliachwa huko basi akibaki design kama ya nami ni cheki kilicho na mwanzo hapakosi kuwa na mwisho wako. Bishima Studio, mheshimiwa DJ Flyman Beberuka, hadi wakati mwingine. Picha letu rana mwisho mwisho.